Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine kupitia viongozi wake wameweza kuthibitisha kwamba watakwenda kufanya usajili makini, usajili wa wachezaji ambao wataweza kuirudisha Simba ama klabu hii katika ubora wake ambao kwa upande mwingine katika msimu wa mwaka 2022 2023 uliweza kupotea. Basi Simba ili kuweza kurudi katika makali yake 2023 2024 wanahitaji kufanya usajili wa wachezaji bora, wachezaji ambao wataifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio barani Afrika, kwa sababu ikumbukwe Simba inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ile ya African Super League. Ni miongoni mwa klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kualikwa kushiriki michuano hii. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na best quality player ambao wataweza kuwa compete ama kushindana na baadhi ya vilabu vile vingine saba ambavyo Simba watakwenda kukutana navyo. Sasa kupitia mikurasa za mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutupa habari kwamba wanakwenda kutetemesha dunia na Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu wanakwenda kushusha chuma kipya, chuma ambacho kitakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic, mchezaji ambaye Simba iliweza kumvunjia mkataba katika siku za karibuni. Sasa za ndani kabisa, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao kwa upande mwingine Simba imeweza kukamilisha sajili zao. Kwa hiyo mmojawapo huenda siku ya leo akaweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni winga mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, lakini kutokana na machafuko ya hali ya hewa ambayo yanaendelea huko nchini Sudani, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu aliomba kuvunja mkataba na Simba. Waliweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman na kuweza kuhitaji saini ya mchezaji huyu ambaye naye pia Makabi Lilepo aliweza kuridhia kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba maslahi binafsi kwa mwamba huyu na Simba yalikuwa yapo sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba ikamtambulisha mshambuliaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga mshambuliaji, yani namba 7, namba 11, na Makabi Lilepo ana uwezo wa kucheza namba 9. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wana kasi na ana spidi na ana nguvu na anapiga mashuti kweli kweli. Kwa hiyo Simba huenda wakamtambulisha Makabi Lilepo. Lakini ukiachana na Makabi Lilepo, mchezaji mwingine ni Leonard Wilson Essomba Onana. Leonard Wilson Essomba Onana ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Mchezaji huyu ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora na playmaker of the season, kwa maana kwamba ndiye mchezaji ambaye alikuwa na assist nyingi na ndiye mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi kunako ligi kuu ya nchini Rwanda, akifunga magoli 16 huku akitoa assist 11. Kwa hiyo amehusika katika magoli 27 kunako kikosi cha Rayon Sports. Mchezaji huyu katika siku za karibuni alionekana katika viunga vya klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba, na tayari ameshawaaga wachezaji wenzake huko klabu ni Rayon Sports ya nchini Rwanda. Na unavyoambiwa APR ya nchini Rwanda, baadhi ya mashabiki wameweza kufurahia kutokana na kitendo cha mwamba huyu kuondoka Rayon Sports kwa sababu ya ule ushindani ambao uliopo kati ya Rayon Sports na Ni mchezaji ambaye ni msumbufu kweli kweli. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba wamemalizana na winga huyu machachari ambaye ana uwezo pia wa kucheza katika eneo la mshambuliaji. Kwa hiyo Simba huenda wakamtambulisha mchezaji huyu Essomba Onana. Sasa nenda eneo la comments ka comment kama ni mshabiki wa Simba. Je, Simba ianze kumtambulisha Lilepo ama Essomba?